Hapa tunaanza hapa, sawa? Tuna dakika 20 hapa bila shaka.
Haina shaka.
No comment at all mwanzoni. Tuangalie tu tukio linavyoenda, tujikumbushe nini kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nimewachorea mstari wa offside hapa wakati Max Nzengeli anaucheza huo mpira. Pacome Zouzoua alikuwa ameotea hapa.
Hapana. Sasa labda nianze. Wanasema hivi, nataka nianze hapa hapa kutokana na tukio hilo hapo.
Unataka uanze moja kwa moja? Aha.
Awali umetuambia kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Basi tusianze hapa.
Tusianzie hapo eh? Nitaka niende vizuri katika hilo tukio hapo hapo.
Tuanze. Ngoja tukuonyeshe sehemu ya kwanza.
Ah, basi haina shaka.
Sawa, nitakuonyesha sehemu ya kwanza. Kuna sehemu tamu ya kwanza. Hii hapa ya sehemu. Hii hapa ya sehemu. Sawa.
Hiyo hapo tunasema kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Hata kama
Tunaanza kwanza, ngoja nitumpe namba Prince Dube. Huyo hapo. Sawa eh? Max Nzengeli.
Huyo hapo.
Huyo hapo wa pili. Pacome Zouzoua Namba 3.
Namba 3. Sawa.
Haya, twende kwa hizo namba.
Ukimtazama namba 3 yupo katika nafasi ya kuotea. Na kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Ndio kipengele cha kwanza kwenye sheria namba 11.
Kwenye sheria namba 11.
It is not an offense to be in an offside position.
Sio kosa.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Twende.
Bahati nzuri pale ulikuwa umetafsiria ukasema yupo mbele zaidi ya goli la timu pinzani kuliko vyote. Ile kuliko vyote wanakusudia ni golikipa au wapinzani wawili.
Yes. Yeah.
Mpinzani wa kwanza ni golikipa, aidha na mpinzani mwingine au mpira.
Ndio. Mpira. Hapa hata mpira haupo.
Hapo mpira bado haujafika.
Yuko goalkeeper peke yake.
Hapa ni golikipa ndio mpinzani namba 1. Hajakuwepo mpinzani namba 2.
Okay.
Sasa tuendelee.
Kwa hiyo mpaka hapa Pacome Zouzoua yupo kwenye nafasi ya kuotea.
Mpaka sasa hapo yule yupo kwenye nafasi ya kuotea. Ila sio kosa kuwepo pale.
Hatumhukumu hapa.
Hatumhukumu.
Humhukumu.
Hapo sijamhukumu kabisa, hayumo.
Nani? Mbelwa.
Hayumo.
Humhukumu.
Kabisa.
Kajenga nyumba huyo.
Hayumo.
Baharini. Kajenga nyumba baharini hapo.
Hukumu bado.
Haya. Twende kazi. Hapo
bado yupo katika nafasi ya kuotea. Ila kama mpira ungekwenda kwake ina maana tungemhukumu. Hapo Max hakuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Ndio anaondoka na mpira.
Jamani, mimi nimeomba dakika.